إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban kama vile ambavyo imetaarifiwa katika matangazo yaliyopita, katika mfululizo wa kauli zilizo wazi juu ya kundi la Tabligh, mihadhara hii kwa hapa katika jiji la Dar es Salaam ilianzia Masjid Omar bin Khattab Kariakoo Jangwani, ambao ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 11 Rabiul Awwal mwaka 1444 Hijiria, sawa na tarehe 7 mwezi wa 10 2022 Miladia. Mhadhara huu ukahamia katika sehemu ya Pugu Masjidi Qudus siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya jana, sawa na tarehe 12 Rabiul Awwal, ambapo mwezi wa miladia ni tarehe 8 mwezi wa 10 2022. Walilahi alhamdu, leo mhadhara huu upo katika Masjid Irshad mtaa wa Morogoro, Ilala, Dar es Salaam, ikiwa ni tarehe 13 Rabiul Awwal 1444 Hijiria, sawa na tarehe 9 mwezi wa 10 2022 Miladia. Ratiba katika msikiti wetu huu kwa leo, mhadhara utaanza baada salati al-asri kama hivi ambavyo ilivyo, utaendelea baada ya salati al-maghribi na utaishia saa 2 kamili. Watu wataswali swala ya Isha na inshallah watu watatawanyika. Ndugu zangu Waislamu, ikumbuke kwamba mihadhara hii ni kuweka wazi juu ya kundi hili la tabligh, yani jamaatu tabligh. Na tukisema kuweka wazi, watu wasije wakajenga dhana kwamba sasa panataka patengenezwe ugomvi, chuki, fitna baina ya Waislamu na Waislamu, au baina ya watu ambao wanafuata sunna na wanafuata sunna, kwa sababu ukiangalia jamaatu tabligh viashiria vyote kwamba wao ni watu wa sunna viko wazi kabisa. Wanaweka ndevu, kanzu zao zinakuwa sio isbal, kwa maana nisfu saq, wanavaa vilemba na mambo kama hayo mengi tu. Kwa hiyo mtu anaweza akahisi ya kwamba inakuwaje hawa watu wa sunna tena wanabainishwa. Ndugu zangu Waislamu, naweza tukasema kwamba miongoni mwa misingi ya da'watu salafia ni kubainisha jambo lolote ambalo litalokuwa linakwenda kinyume tofauti kabisa na kitabu na sunna, na kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Manhaji salaf Miongoni mwa misingi yake ya dawa ni kubainisha pale popote ambapo panapoonekana pana ile hali ya watu kwenda kinyume na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Naam, taban kabla sijamkaribisha mhadhiri katika mhadhara huu, labda ningetoa tu maelekezo mafupi namna gani mhadhara huu utaendeshwa na kumalizika kwake. Bila shaka katika mhadhara wote kunakuwa na haja ya masuala, yani mwisho kunakuwa na haja ya masuala. Jambo hili ni jambo ambalo liko wazi wala halipingiki, masuala lazima yawepo. Sasa sisi tumeweka nidhamu ambayo itakuwa inaboresha zaidi yale masuala yenyewe yatakapoulizwa na vile vile yatakapokuwa yanajibiwa, na tukaonelea kwamba ili suala liweze kujibiwa kwa mujibu wa nidhamu ambayo tulioiweka, basi mwenye swala lake aandike katika karatasi, kisha kuliandika analihudhurisha katika meza, basi lasomwa na shekhe mhadhiri atalijibu swala lile kama lilivyoandikwa katika karatasi lile. Tukusudia ya kwamba masuala kwa kutumia mdomo, yani mtu akasimama akauliza kwa kusema, hii nidhamu hii kwa hapa kwetu tutakuwa hatutoitumia. Hatusemi kwamba haifai, lakini nidhamu ambayo tumeiweka ni hakutokuwa na suala la mtu kusema maneno, kuuliza kwa kutumia mdomo, bali ataandika na atajibiwa. Lakini pia mtu anaweza akauliza akaleta hoja, kwa nini amnaogopa masuala nyie? Yaonekana kama kwamba ni watu ambao hamjiamini amini hivi, kwa nini mtu aandike? Mimi naweza nikajibu swala hili kwa njia fupi kabisa. Sisi ndio ambao tumeandaa mhadhara. Kwa lugha nyingine ni kwamba sisi ndio watu ambao tulikuwa tumeandaa hadhara hii, na wewe tukakualika kwa kutumia matangazo mbalimbali katika mitandao na sehemu nyingine mbalimbali kwamba uje kusikiliza kauli za wazi juu ya kundi la tabligh. Kwa hiyo tuna nidhamu zetu tulizoziweka katika hadhara hii, na miongoni mwayo ni hiyo. Kwa hiyo huwezi ukatulazimisha wewe tulokualika ukatulazimisha kwamba lazima tunataka masuala yawe kwa kutumia mdomo na sio kuandika. Ni sawa na mtu kaalikwa katika walima ya harusi, basi kakuta watu wanalishwa biriani. Sasa wewe unalazimisha lazima upate pilau, mimi nataka wali mweupe. Wewe umealikwa. Kwa hivyo na wale walokuja hapa wafate nidhamu sisi tulioalika, hakuna ugomvi. Na kabla sijamleta mhadhiri, nafikiri hapa katikati, katika kuanzia Ijumaa mpaka hii leo, yamepita mambo mengi kuhusu mhadhara hii, na hususan twasema ile tantarira. Tantarira yani ni maneno mengi yamepita. Oh, unajua hapa inaonekana, oh, unajua hapa inaonekana. Sasa maneno haya sisi kwa kusema kweli hayakuwa yametushughulisha, bali tumesimamia katika kubainisha na hayatotushughulisha hata kama yatazungumzwa mengine. Miongoni mwa maneno ambayo yalizungumzwa, labda hapa mimi nisome kidogo katika mitandao baada ya kutolewa matangazo ya mihadhara hii, ikatumwa baadhi ya maneno kutoka katika jamaa wa tabligh. Wanasema hivi: tumepata taarifa ya mhadhara wenu, jiandaeni kujibu maswali tu, tutahudhuria mihadhara yote inshallah.
Kama mmeamua kutusema wahusika tupo. Baada ya mihadhara tupange na siku ya mnakasha kabisa, tuwatangazie Waislamu wote kama mlivyorusha vipeperushi vyenu hivi hivi tutawarushia vipeperushi vya mnakasha. Sasa ni mwendo wa mihadhara na minakasha tu mpaka haki bainike kwa watu. Mkiona hakuna haja ya mnakasha maswali basi futeni. Habari ya kuisema vibaya kazi tukufu ya dawa na tablighi, kama hamwezi nyinyi kuifanya, tulieni kimya. Tafuteni kazi nyingine ya kufanya, acheni kusema vibaya watu vibaya. Najua mpo kazini mnalipwa, lakini kibarua chenu kitatokea puani. Haya maneno yametumwa ili manake mahadhara huu sio tuogope tusifanye, lakini sisi tunasema kwamba haya ni maneno ya mandonga, maneno mengi. Kwa hiyo mhadhara umefanyika Jangwani siku ya Ijumaa, wakaambiwa jamani leteni maswala, na wengine wakakimbia. Kwa hiyo kazi hii inaendelea, na inshallah leo tutakuwa na mhadhiri wetu hapa Abu Khawla na vile vile Sheikh Abu Musa Kiza katika kubainisha kundi la tablighi. Bila kupoteza wakati, tutamkaribisha Fadhilat Sheikh Abu Khawla, falyatafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأرسل رسوله رحمة للأنام وجعل دينه ظاهرا على جميع الأديان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق جهاده بالقلب واللسان والسيف والسنان حتى أتاه الله اليقين، وأقره الله عينه بنصرة دينه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين والسالكين سبيلهم إلى يوم لقاه جل وعلا. أما بعد، قال الإمام الدارمي رحمه الله تعالى في سننه: أخبرنا الحكم بن مبارك أنبأنا عمرو بن يحيى قال: سمعت أبي يحدث عن أبيه قال: كنا نجلس على باب عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قبل صلاة الغداة، فإذا خرج مشينا معه إلى المسجد. Katika majlisi yetu ya leo tutaanza na hadithi aliyosimulia al-Imam ad-Darimi kwa sanadi yake, hadithi ambayo inaeleza kisa na uwazi wa manhaj an-nabawiyya ambao aliusimamia na kuubainisha wazi sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwa ashabu albid'ah. Asimulia Amr ibn Yahya anasema, sami'tu abi yuhaddithu an abihi, nilimsikia babangu asimulia habari kutoka kwa babake.
Qala, asema kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qabla salati al-ghadati, tulikuwa tukikaa kwenye mlango wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kabla ya swala ya asubuhi, wakimsubiria Abdullah ibn Mas'ud. Fa idha kharaja mashaina ma'ahu ila al-masjid, anapotoka Abdullah ibn Mas'ud basi wanakwenda naye msikitini. Hii inaonyesha namna walivyokuwa wema wetu waliotangulia na hirsi na ukaribu na watu wanachuoni na mapenzi makubwa na walimu zao, na hii si sehemu ya kueleza hayo. Fajaana Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, asema tulipokuwa tumekaa pale akatujia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Faqala kharaja ilaykum Abu Abdurrahman, akasema hivi ameshatoka ameshakutokeeni Abu Abdurrahman. Qulna la ba'd, tukamwambia Abu Musa bado hajatoka, ambaye ndiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Fajalasa ma'ana hatta kharaja Abu Musa al-Ash'ari, akakaa pamoja nasi akasubiri kama tunavyosubiri sisi mpaka akatoka Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Falamma kharaja qumna ilayhi jami'a, alipotoka sote tukasimama kwa ajili ya kuelekea msikitini. Faqala lahu Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa akamwambia Abu Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjidi anifan amran ankartuhu walam ara walhamdulillahi illa khaira, mimi nimeona msikitini jambo ambalo nimelikanusha halipo, lakini jambo lenyewe sikuliona, alhamdulillah, isipokuwa ni kheri, ila hiyo kheri ameikanusha. Qala fabahu, Abdullah bin Mas'ud akamuuliza jambo lipi hilo? Faqala in ishta fasatarah, akamwambia ikiwa utapata uhai wa kufika msikitini utaliona. Qala ra'aytu fil masjidi qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salah, akamwambia nimeona msikitini watu wamekaa duara wanasubiria sala. Mkumbuke hii ni salatu subhi, na watu wamekaa wanasubiria sala. Fi kulli halqatin rajulun, katika kila duara kuna mtu kiongozi katika ile duara. Wa fi aidihim hasa, na mbele yao katika kuna vijiwe. Fayaqulu kabbiru mi'a, yule mtu anawaambia wale watu wake alionao katika ile halaka yake, leteni takbira mara 100, manake semeni Allahu akbar. Kwa hiyo wanaanza Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mara 100. Fayukabbiruna 100, fayaqulu hallilu 100, fayuhalliluna 100. Awaambia leteni tahalili mara 100, na wao wanaleta tahalili mara 100, manake wasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mpaka mara 100. Wayaqulu sabbihu 100, fayusabbihuna 100. Kisha waambia leteni tasbihi mara 100, wao pia waleta tasbihi mara 100, subhanallah subhanallah mpaka mara 100. Haya maneno Abu Musa anamwambia ndugu yake Abdullah ibn Mas'ud. Na alipomwambia haya maneno Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Abu Musa, famadha qulta lahum, Wewe uliwapoona hao jamaa wanafanya haya mambo uliwaambia nini? Qala ma qultu lahum shay'an intidhara ra'yik, akasema Abu Musa, sikuwaambia chochote nikiwa katika hali ya kusubiria na wewe rai yako ni ipi, au intidhari amrik, au kusubiri amri yako pia. Qala afala amartahum an yu'iddu sayiatihim, kwa nini ukuamrisha waanze kuhesabu madhambi yao? Niliiba, nilisema uongo, nilizini, wakahesabu waliofanya yote katika madhambi yao. Wadhaminta lahum alla yudhi'a min hasanatihim, alafu wewe ukawachukulia dhamana kwamba hakitapotea chochote katika mema yao wanayofanya. Haya maneno Abdullah bin Mas'udi anamjibu ndugu yake Abu Musa. Tukumbuke hawa watu waliokuwepo msikitini hawakuwa wanazungumza habari za porojo. Kwanza wanasubiri swala, pili wanasubiri swala wakiwa msikitini, tatu wakaona kusubiri tu wamekaa hivi hivi wafanye adhkari tena kwa idadi ya mia mia, na kwa kumweka kiongozi kimtazamo wa kitablighi. Hii ni kazi mbaya, kazi nzuri? Hii ni kazi nzuri, na hili ni jambo zuri. Lakini amekuja mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alisoma kwa Mtume, akalelewa kwa Mtume, akajifundisha adabu na ibada kwa Mtume. Alipowaona akawashangaa, na aliposhangaa akaona hapana, hebu nimfuate mwenzangu, huenda ana jambo hili naye analijua. Kwenda kwa mwenzake pia naye halijui. Wanafunzi wa Mtume hawajui. Na yale maneno ambayo Abdullah ibn Mas'udi alimwambia Abu Musa ndio hayo hayo alikuja kuwaambia wale mabwana. Asema Amru, thumma madha wa madaina ma'ahu, kisha akatembea kwenda msikitini na sisi tukatembea pamoja naye kwenda msikitini. Hatta ata halqatan min tilka alhilaq, mpaka akaliendea kundi katika yale makundi maduara aliokaa msikitini. Fawaqafa alaihim faqali, akawasimamia akasema kuwauliza, ma hadha alladhi arakum tasna'un, jambo gani hili la kuoneni mnalifanya? Walikuwa wanafanya jambo gani? Naam, wanafanya tasbihi sawa sawa na takbira na tahalili. Sasa anashangaa nini? Yeye hajui takbira wala tahalili wala tasbih. Ma hadha alladhi arakum tasna'un, jambo gani hili mnalifanya? Qalu ya Aba Abdurrahman, wakamwambia Abu Abdurrahman, hasan na'uddu bihi takbir, unavyoviona mbele yako ni vijiwe tuvitumia kuhesabia takbira, watahlil watasbih, na tahlili na tasbih. Qala fa'uddu sayiatikum, akawaambia hebu hesabuni na makosa yenu, hesabuni makosa yenu. Fa ana dhaminun alla yudhi'a min hasanatikum shay'a, mimi ninadhamini hakitapotea chochote katika mema yenu mnayoyafanya. Waihakum ya ummata Muhammadi, ole wenu nyie ummati Muhammadi. Ma asra'a halakatakum, ni haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alayhi wasallam mutawafirun, hawa masahaba wa mtume wenu sallallahu alayhi wasallam wamejaa. Wa hadhihi thiyabuhu lam tubla, na hizi nguo za mtume hazijaoza pia, hazijaharibika. Wa aniyatuhu lam tuksar, Vyombo vya mtume havijavunjika. Walladhi nafsi biyadihi, namuapa Allah ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, innakum la ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mtakuwa mmeongoka zaidi mila yenu hii kuliko mila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au muftatihuna babi dalalati, au nyinyi mtakuwa mnaufungua mlango wa upotovu. Nisimame kidogo hapa. Abdullah bin Mas'ud anawaambia hawa mabwana, ma asra'a halakatakum, haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Hivi anaangamia aliyekaa msikitini? Hivi anaangamia anayefanya adhkari? Mnanielewa? Kuna baadhi ya watu sisi kuwazungumza jamaa tablighi wanaona tabu sana, wanawafikia hawa. Naam, salatu subhi wameamka saa ngapi hawa? Kwa nyie watu wakazi wa Dar es Salaam hawajaamka saa 10 usiku. Halafu washatoka majumbani, wameacha wake zao na vitanda vyao na raha zao, wamekuja msikitini. Halafu yantadhiruna sala. Hawa ni wavuta bangi hao. Halafu wanalolifanya, sahaba anawaambia haraka iliyoje ya kuangamia kwenu nyie. Sijui mnaelewa vizuri. Nataka tuende polepole sana ili wale masati wote wenzangu wanielewe nini tunachokusudia sisi. Hawa wanaambiwa wameangamia, haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Lakini hawa wanaambiwa wameangamia, ni kitu gani walikuwa wanafanya? Wanasubiria swala, wamekaa msikitini, wanafanya adhkari, alafu wanaambiwa wameangamia. Lakini pia wakamjibu wale mabwana, baada ya kuwa Ibn Mas'ud anawaambia hivi, nyinyi mna moja ya hali mbili. Mna moja ya hali ngapi? Hali mbili. Ima nyie mmeongoka zaidi kuliko mtume, na ima mwaufungua mlango wa upotovu. Mnafikiria watakuwa na lipi hawa? Wameongoka kuliko mtume ama wafungua mlango wa upotovu? Halafu watu wanaambiwa wafungua mlango wa upotovu ni watu wanaofanya adhkari, ni watu waliowahi msikitini salati subhi, ambao leo ukiwauliza baadhi ya watu mara ya mwisho kusali jamaa salati subhi ilikuwa lini, kuna wengine watakwambia Ramadhani. Au haiko hivyo? Swala ngumu inawashinda watu salati subhi katika jamaa. Hawa jamaa washafika msikitini, alafu bado wanaitwa kwamba wao wana moja ya hali mbili, ima wameongoka kuliko mtume na ima waufungua mlango wa upotovu. Qalu, wakasema wale mabwana, wallahi ya Aba Abdurrahman, tunamuapa Allah, ewe Abu Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, sisi hatujakusudia kwa hili jambo tunalolifanya isipokuwa ni kheri. Na sisi tunaamini wanaotoka siku 3, siku 40, miezi 4 hawakusudii isipokuwa nini? Kheri. Sisi tuamini hivyo, kama hawa jamaa walipomwaminisha Ibn Mas'ud, tuamini hivyo na sisi. Kadhia qala Ibn Mas'ud akawaambia hivi, wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, ni mara ngapi mtu anayetaka kheri haipati. Unaitaka kheri unafanya shari, utapata vipi wewe hiyo kheri? Kheri uliyopata ina njia zake za kuifikia kheri, kama walivyosema Waarabu, tarju najata wala tasluk masalika, wataka salama na hujapita njia yake, haiwezekani. Inna safinata la yajri ala al-yabas, meli haipiti nchi kavu, wewe utapita vipi huku? Haiwezekani. Pita njia ya kheri utaipata kheri. Inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haddathana, akawaambia hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia sisi, anna qauman yaqrauna alquran, Kwamba watu watakuwa wanaisoma Qur'ani la yujawizu taraqiyahum, haivuki ile Qur'ani mitulinga yao. Waimullah, na kuwapieni kwa Allah, ma adri la'alla aktharuhum minkum, sijui huenda wengi wenu ndio mkawa katika kundi hilo. Thumma tawalla anhum, kisha Ibn Mas'udi akawapa mgongo akaondoka zake. Faqala Amr ibn Salima, ra'ayna 'ammata ulaika alhalaqa yuta'inuna fi Nahrawan ma'a alkhawarij, tuliwaona wengi katika wale waliokuwepo msikitini siku ile wakipambana nasi katika vita wakiwa upande wa makhawarij, wameufungua mlango wa dhalala, yale alowaambia Ibn Mas'ud. Katika athari hii niliyoanza nayo katika mazungumzo yangu, kuna baadhi ya nukta ndogo nimependa nianze nazo. Nukta ya kwanza ni kuwatambulisha wale ndugu zetu ambao wanahisi kwamba jambo hili tunalifanya kwa dhulma kwa hili kundi la tablighi, lakini pia wanaona kwamba si vizuri kusemana wakati watu wanafanya juhudi ya kuwatoa watu kwenye bangi, kwenye pombe, watu wameacha kufuga rasta, wengine wameacha mambo kadhaa, afu nyie mnawasema, mnashindwa kuwasema walevi, mnawasema wao. Sasa nimeanza na hii hadithi ili hawa ndugu zetu wanaofikira kama hizi watu waone kwamba jambo hili hatukuanza sisi, walolianza ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo hiyo ndiyo manhaji ya Mtume. Ukimuona mtu anafanya jambo liko kinyume na dini, wajibu ni kumweleza yule mtu, kumzindua, na huku ndiyo kumtakia kheri. Na sisi tunaamini silsila hii tukiifikisha nusu, baadhi ya wale masati wakubwa wakubwa wanaweza kuwashabadilika. Tunamuomba Allah azitie ulaini nyoyo zao. Fa fi qawli Abi Musa libni Mas'ud radhiyallahu anhu, katika kauli ya Abu Musa radhiyallahu anhu kumwambia ndugu yake Ibn Mas'udi, alimwambia hivi: inni raaitu amran ankartuhu, nimeliona jambo ambalo nimelikanusha. Wama raaitu illa khaira, na sikuona isipokuwa khairi. Hapa kuna vitu viwili, ameliona jambo akalikanusha, alafu hakuona ila khairi. Amekanusha nini? Mal amru alladhi ankarahu, jambo gani ambalo amelikanusha? Wa mal khair, na khairi ni ipi? Amekanusha nini na ni khairi gani aliyoiona? Khairi aliyoiona ni aslul ijtima, lile suala la watu kukusanyika msikitini kusubiria swala, hilo ni jambo la khairi, sawa. Intidharu sala baada sala, Mtume akasema fadhalikum ribatu, watu wajilazimishe sana na jambo hilo la kusubiria swala. Hili jambo zuri, ndiyo asli. Kwa hiyo asli hii alipoiona ameiona ni kheri. Kitu gani kakanusha? Ma alladhi ankarahu? Sifatu al-ijtima, ile sifa ya kukusanyika kwao. Wamekusanyikaje wale jamaa? Duara duara. Wafanyaje? Kiongozi wao anawaambia kabiru mia, sabihu mia, halilu mia. Kisha wanavitasbihi. Sasa hivi ni zile subha zile vijiwe, mimi huwa naviita shanga, mimi naviita shanga. Ukiviangalia vinafanana zile shanga shanga za wanawake. Sasa vile Hata katika jumla ya hadithi zao sema Abu Huraira alikuwa na kapo anajaza vijiwe kwa ajili ya kufanyia tasbih. Alikuwa mchizi basi. Sahaba mzima atembea na kapo limejaa vijiwe vidogo vidogo kwa ajili ya kufanyia tasbih. Vidole vimeishia. Na yeye kama mwanafunzi wa Mtume na muona Mtume afanya tasbih kwa vidole vyake, tena kwa mkono wa kulia, afu yeye atembea na kapo. Haya mtayaona kwenye vitabu vyao. Maajabu. Sasa ile sifa waliokuwa nayo wale mabwana ndio walioikanusha sahaba, na ndio hiyo alikuja kuikanusha Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Na pia yawezekana akaja mtu akawa asema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, neno zuri kabisa, lakini neno linatambulisha kwamba ana ad'u ila Allah, mimi nawalingania watu kwa Allah. Naam, lakini al-asl anta tad'u ila al-bid'ah, unawalingania watu kwenye uzushi, lakini mdomoni wasema unalingania watu kwa Allah. Watu wakikuangalia mfumo wako kulingania ndio mfumo wa bid'a. Sasa kusema tu kwamba waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, hadha la yakfi, hii haitoshi. Kaifia ya wewe kulingania ikoje? Sifa ya ulinganizi wako ikoje? Manhaji yako ya kulingania ikoje? Fikra iliyotengenezwa na mtu akakwambia fikra hii imetoka kwa mtume na haikutoka kwa mtume. Kwa hiyo sio kila anayelingania watu atakuwa anawalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Abdullah bin Mas'ud alipowaambia wale mabwana kuwakuta katika ile hali, akawaambia ma hadha alladhi arakum tasna'un, jambo gani hili na kwa nini mnalifanya? Hakustajabia na watu kukaa msikitini, lakini mmekaa msikitini mnafanya nini? Hii sifa ya ukaaji wenu ya msikitini hii mmeitoa wapi? Masahaba hawaijui. Hivi vijiwe mmekaa navyo hapa mbele vya nini? Ambaye tunafanyia tasbihi. Mnahesabu tasbihi? Hebu hesabuni na madhambi yenu kwanza. Kwa hiyo tasbihi zinafaa kuhesabiwa ama hazifai? Papo mahala pana idadi ya kuhesabu na wewe utatakiwa uhesabu. Mahala pasipokuwa na idadi ya kuhesabu usihesabu. Uhesabu nini sasa? Haujaambiwa uhesabu, wewe unahesabu nini? Na hili jambo la tasbihi 100 na takbira 100 na tahmidi 100 na tahlili 100 lipo kwa jamaatu tabligh. Wakati wanapotoka watu kwenda katika jaula, mmoja akabakia hapa kwa ajili ya kuzungumza na watakaoletwa, mwingine hukaa kule nyuma akifanya adhkari, tasbihi 100, tahmidi 100, istighfari, takbira. Kakufundisha nani? Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo jambo hili amelikanusha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakapokuwa mtu anafanya jambo katika dini na halina muongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu ni lazima atanabahishwe, azuiliwe, akikataa kagoma abainishwe, na watu watahadharishwe, msimsikilize huyo wala msimfuate huyo, kwa sababu atakupotezeni. Wale watu waliokuwa wanafanya ile ibada msikitini, Abdullah bin Mas'ud aliwaambia hivi, wallahi, alipomwapa walladhi nafsi biyadi, akamwapa Allah, la antum ala millatin ahda min millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mtakuwa ni watu mmeongoka zaidi kuliko mtume, ama mtakuwa mmeufungua mlango wa upotofu. Kwa nini nawaambia haya maneno? Kwa sababu utaratibu waliokuja katika mkusanyiko wao ni utaratibu uko kinyume kabisa na utaratibu walioelekeza na kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi twasema hivi, utaratibu wa da'wa ya tablighi Uko kinyume kabisa na utaratibu uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunawajibika kuyabainisha haya kwa watu na kuwazindua wao pia wabadilishe mtazamo. Na kwa bahati mbaya huwezi ukaingia katika jamaatu tablighi ukafuata nidhamu na utaratibu nyingine tofauti na usuli uliopangwa na jamaa. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukiingia utafata taratibu na nidhamu iliyowekwa na jamaa, lazima utafata. Jamaa imepanga muda huu ni muda fulani, na wewe utaacha jambo lako utafanya lile jambo. Jamaa imepanga hivi, itakuwa hivi. Nakumbuka siku moja nimetoka na kundi hili katika wakati wa ujahilia, tukaenda msikiti mmoja, wale watu wakafurahishwa sana, wakaomba naombeni muongeze siku. Amiri akasema siku ni tatu, ili ziongezwe lazima jambo lipelekwe kwa wazee, na wazee hawajaandika kwenye fadhali, utaongeza nini sasa? Wazee washapanga siku tatu kila msikiti. Kwa hiyo mkikuta mmemaliza maudhui, hamjamaliza maudhui, nyinyi mtakiwa muhame msikiti mwende msikiti mwingine. Sasa nyewe mnawashinda masahaba nyewe kuwa na akili. Mmeenda kufundisha dini, mmeenda kujifundisha dini. Asema tumekwenda kujifundisha juhudi ya bwana mtume. Huyo mtume alikuwa atembea siku tatu kila msikiti, alikuwa mtume gani? Hata kama kuna haja ya watu wanahitajia kujua, wao hawawezi kukubali. Ikitokea wanakubali, basi labda wapo amiri mkubwa katika lile kundi. Na mimi sijawahi kuona. Nakumbuka nimetoka nao zaidi ya siku 60, karibu 70 na kidogo hivi. Ilikuwa kabla sijaenda masomoni. Na kwa sababu nilikuwa najua jua kidogo kusoma ule usufi, nilipendwa sana. Na hata nilipoaga na kwenda kusoma akaniambia la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Umma unakwenda motoni, wewe unakwenda kusoma. La haula wala quwwata illa billah. Angalia Abdullah bin Mas'udi hakuwaambia maneno matatu, maneno mawili tu, ima nyie mmeongoka kuliko mtume au mwaufungua mlango wa upotovu. Hamna la tatu. Ima jamaa tablighi wameufungua mlango wa upotovu, na ima wameongoka kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo la tatu. Wanaijua da'wa kuliko mtume, wana hikma kuliko mtume. Siku moja ilipotoka nao, tulikuwa katika msafara wetu, amiri wetu katika kile kikundi, namkumbuka alikuwa ni mzee Saidi, sijui yuko hai, sijui shakufa, yuko hai au shakufa, amefariki, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Alikuwa amiri wetu. Sasa mimi nikasoma hadithi za shirki. Alikuwa ananipenda yule mzee. Asikilize, usitaji aibu za umma. Aibu za umma zipi? Sasa unaweza kuwa imamu ndo mshirikina. Sasa kuwaje Sheikh? Abu Khawla alikusomeeni moja katika mambo, msitaji aibu za nini? Msitaji aibu za umma. Umma una aibu gani sasa? Ushirikina. Na ndio maana wao hata wakifika kwenye msikiti imamu ni mpiga ramli, hana tabu. Msikiti una makaburi, hamna tabu. Sasa ni munkari gani mwaiondoa? Hiyo munkari mnaiondoa nyinyi munkari gani? Mkikuta kwenye msikiti wanapiga Fatiha na nyinyi mwapiga. Wanasoma khitima mkipewa juzu na nyinyi mwachukua. Nyinyi mwaondoa munkari gani? Na maarufi gani mnayoamrisha? Ikiwa msingi wa maarufi ni tauhid, msingi wa munkari ni shirki. Nyinyi hamna vitu kama hivi. Dawa inakwenda vipi? Kwa hiyo ima mtakuwa mmeongoka kuliko mtume, na ima itakuwa mwaufungua mlango wa upotofu, kwa sababu vitu ni viwili, imma tauhid wa imma shirki.
Imma sunna wa imma bid'a, imma taa wa imma maasiya. Hakuna kingine cha tatu. Vitu ni viwili viwili tu. Katika hadithi hii niliyotanguliza yaonyesha kwamba yawezekana mtu akaangalia dhahiri ya jambo akafikiri kwamba kwa kufanya vile tu amali yake itakubaliwa, eti mimi sikusudii isipokuwa kheri. Yani kheri yako haitoshi bila muongozo wa Mtume. Wale mabwana walipomthibitishia Ibn Mas'udi wakamwambia hivi, ma aradna illa alkhair, hatujataka sisi katika mfumo huu isipokuwa kheri. Naye akawaambia a, mara ngapi mtu ataka kheri na haipati? Kwa sababu utaratibu wa kheri ulioikusudia lazima uwafikiane na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume hakufanya kitu kama hichi. Katika moja ya utata unaowasumbua ndugu zetu ni kuona kwamba wasailu tablighi da'wa laysa tawqifiyya, njia ya kufikisha da'wa sio tawqifiyya, ni ijtihadia. Kwa hiyo mtu anaweza kubuni akajitahidi akajitahidi, sawa amepatia, sawa amekosea, lakini miradi tu lengo lake ni watu waingie kwenye kheri, hamna shida. Lakini nataka kuwafahamisha ni kwamba wasailu da'wa tawqifiyya, njia za kufanya da'wa ni tawqifia, kwa sababu da'wa ni ibada na wasaili zake pia ni ibada, ni katika dini. Huwezi kuja kutumia akili yako. Na katika masala hii ya tawqifia, katika wasailu da'wa au adami tawqifia, ni masala wanachuoni wa sasa wamefanya tanazu, yani wamezozana katika hili. Wamepatikana baadhi ya wanachuoni wa asri zetu, wao wakasema kwamba sio tawqifia, ni ijtihadia. Katika kauli yao wasema hivi, inna wasaila da'wati ijtihadiyya laysat ala tawqif, wasila za kufanya dawa ni jitihada na sio tawqifi katika dalili za kisheria. Falidai an yakhtara ma yarahu munasiban min alwasail, mlinganiaji anaweza kuchagua anachokiona katika wasila, katika njia alati tuhaqiqu islahi wa ihtidai lilmad'uwina, anachokiona kwamba kinaweza kuwa kina hakiki kutengeneza na kuongoza wanaolinganiwa. Walau lam takun wasilatan min wasaili da'wa, hata kama itakuwa sio wasila katika wasila za da'wa, sio katika njia za da'wa allati qama biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambazo alizitumia bwana mtume sallallahu alayhi wasallama wa sahabatuhu alkiram. Kuna kundi wanaona hivi, na hawa ndugu zetu wakiwemo, na hiki ndio kinachowapa tabu, na ndio maana wanasema tunapinga kazi ya mitume, tunapinga juhudi ya mtume, kwa kule kwetu sisi kuipinga ile njia wanayoitumia wao. Wa hadha alqawlu yufassaru biahadi tafsiraini, kauli hii inatafsiriwa kwa moja ya tafsiri mbili, na kila tafsiri kundi hili wamechukua. Wanasema imma tafsiri ya kwanza itakuwa an yakuna almuradu min hadha alqawl, muradi wa kauli hii kwamba wasaili da'wa alijtihadiyya laysat ala tawqif, anna kulla tariqin wa uslubin yusil ila alghaya wa hiya islahi alibad, kila njia na kila uslubi ambao unaweza kukufikisha katika lengo ambalo lengo ni kuirekebisha jamii, kuwarekebisha waja, yasihu lidai an yuslukahu, Yafaa kwa mlinganiaji kuitumia, kuipita njia hiyo. Walau qad urida ash-shar'u bin-nahyi anhu, hata kama kumpatikana katika sheria katazo la jambo hilo, wal man'u minhu, na kukataza kufanya kitendo hicho, lakini midamu yule dai anaona kwamba nikifanya hivi watu watakubali, watu wataongoka, basi yafaa. Maadama yuhaqiqu tilka almaslaha, midamu yule dai anahakiki maslahi yatapatikana. Mfano mtu akaona kwamba ili nikawalingania walevi nikakae baa, hata kama sheria imekataza muumini kukaa baa, lakini mimi lengo langu ni hawa jamaa waache kunywa pombe. Kwa hiyo akakaa pale baa anawalingania. Mlevi mmoja akanywa kwa mkono wa kushoto, akamwambia la tashrab bishimal, amsomea hadithi Mtume, la taakulu bishimal fa inna shaytana yakulu bishimal. Kwa hiyo usitumie mkono wa kushoto, tumie mkono wa kulia. Alafu kinachonywewa kinahitajia kulia au kushoto. Lakini kwa sababu yeye ameona kwamba akienda pale atawalingania walevi, akaona aende. Ama mtu akaona kwamba nahitaji kuwalingania machangudoa wale wanaojiuza usiku, yeye akaona atoke usiku aende kwenye mitaa yao, amchukue mmoja atembee naye huko anamlingania, amshika mkono, ajua dada, Allah amekuumba vizuri, wewe utakuwa mzima kweli. Kwa hiyo midamu anahakiki kwamba hii njia italeta maslahi hawa machangudoa wakaacha, aweza kuisimamia hata kama sheria imekataza. Wa hadha alqawlu ala tafsiri huwa ma yu'rafu bi'tibari almaslahati allati shahida ash-shar'u bil'ighaiha. Hii kauli katika tafsiri ni lile jambo ambalo linaonekana kwamba sheria imezingatia maslahi ambayo yameshuhudiwa na sheria katika kuondoka. Na hii ni kauli ya batil. Yani wewe unaweza kusema kwamba sheria imeshindwa kukwambia wewe kwamba uimbe mziki ili watu waongoke, kama vile wanavyosema baadhi ya jamaa kwamba kuna watu wangapi wamesilimu kwa maulidi. Kuna mji mmoja kijiji kizima walisilimu kwa sababu ya maulidi. Leo tutuambia maulidi ni haramu. Kwa hiyo kusilimu kwa watu imekuwa sababu ya maulidi kuwa halali. Na hivyo hivyo kwamba ni watu wangapi wameacha ulevi kwa sababu ya kutoka siku tatu. Haitahalalisha uslubu wenu na njia zenu kwamba kule kutoka kwao na kuacha kwao pombe kwamba ndio uhalali wa kundi. Hiyo haingii huko. Wafathu hadha albab yuaddi ila taghyiri jami'i hududi shara'i wa nususiha. Na kufungua mlango huu kunapelekea kubadilisha mipaka yote ya sheria na dalili zake. Na zingatio la kanuni hii na kauli hii katika kaida inayotumika ya Kiyahudi ambayo inasema alghayatu tubarriru alwasila, lengo laitakasa ile njia. Kwa midamu wewe lengo lako ni zuri, haijalishi njia unayotumia njia gani. Na ndio maana Muhammad Ilyas akaota, akaitumia ndoto yake kuwa ni mwongozo, na watu wakaubeba mwongozo wakautumia mpaka leo, lakini wako tayari kuunusuru na kuutetea kwa hali na mali na kuona kwamba wanatetea dini. Na hii ni kanuni ya Kiyahudi. Walipokuwa wanajitahidi Mayahudi kuwazuia watu wasimsikilize mtume, wasikubali da'wa ya mtume sallallahu alayhi wasallam, walifikia hatua wakamwambia, wakawa wakiwaambia watu, Allah azungumza katika Qur'an, waqala ta'ifatu min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu, aminini baadhi ya yale ambayo yameteremka kwa watu walioamini, yaliyoteremka mchana, mengine muyakatae. La'allahum yarji'un, huenda kwa kufanya kwenu hivi mkaamini baadhi na mengine mkayaacha, watarejea, wataacha huo utaratibu wa kumwamini Mtume Muhammad. Lakini tafsiri ya pili ya kwamba wasaili Ya tabligh da'wa ni ijtihadia, an yakuna almuradu min hadha alqawl, ni kwamba kuwa mradi wa kauli hii anna kulli tariqi wa uslubin, kila njia na uslub yusilu ila alghaya, inayoweza kumfikisha mtu katika lengo ambalo lengo ni islahi alibad, yasihu lidai an yaslukahu, inasihi kwa mlinganiaji kuitumia, bisharti, kwa sharti ambalo adamu wurudi ilghaihi fi shar'i, kwa sharti kwamba hakujapatikana kuto kuwepo kwake katika sheria, kwamba hili jambo katika sheria halijakatazwa, halipo, midamu unaona kuna maslahi na sheria haijalikataza, waweze kulitumia. Walqawlu ala hadha tafsir, na kauli juu ya tafsiri kama hii, huwa ma yu'rafu bil masalih, ni ile inayofahamika kwa masalih au masalih al-mursala allati sakatat anha ash-shawahid al-khassa, ambayo dalili khasa zimeinyamazia. Falam tashhad bi'tibariha, hazikutaja kuzingatiwa kwake, wala biilghaiha, wala kutokuzingatiwa kwake. Walikai yakuna kalamu ala dhalika alqawl bihadha at-tafsir wadihan jaliya, na ili haya maneno yaweze kuwa katika tafsiri iliyokuwa wazi yenye kufahamika, yajibu an yu'lama anna ma sakatat anhu ash-shawahid al-khassa, inawajibika kufahamika kwamba yale ambayo dalili za kisheria zimenyamaza kwa jambo hilo, falam tashhad bi'tibarihi wala biilghaihi, haikushahidia dalili juu ya kuzingatiwa kwake au kutokuzingatiwa kwake, ala wajhaini, imekaa katika namna mbili. Ahaduhuma alla yarida an-nass, kwanza isipatikane dalili ala wifqi dhalika al-ma'na, inayowafikiana na maana ile ile inayokusudiwa pale, ay alla yujada li'illati jins, isipatikane dosari ya kila kitu mu'tabarun, yenye kuzingatiwa, fi tasrifati shar'i, katika matendo ya kisheria. Fala yasihu hinaidhin at-ta'lilu biha, midamu haijapatikana katika sheria haitasihi wakati huo kuiwekea dosari. Walibinaa alhukmu alaiha biittifaqi, na kujengea hukumu yake kwa makubaliano. Wamithlu hadha at-tashri'i min alqa'il bihi fala yumkin qubuluhu, na mfano wa hili katika sheria kwa msemaji wake haikubaliki watu kukubali. Kwa hivyo watu katika hali ya kuangalia maslahi wakaona sheria imelikalia kimya jambo fulani na haikulitaja katika njia yoyote, kulizingatia au kutokulizingatia, alafu mtu akaja akaweka utaratibu katika lile jambo na akajengea hukumu katika lile jambo, hili jambo kwake haliwezi kukubaliwa. Haya maelezo Sheikhul Islam bin Taymiyyah ameyataja kwenye kitabu Iqtida'u Siratal Mustaqima katika kubainisha tofauti baina ya bid'a na masalih al-mursala. Lakini pia al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika I'tisam, imepelekea baadhi ya watu wakaona zile masalih al-mursala ni bid'a, wakaingia katika bid'a wakiona kuwa ni masalih. Na miongoni mwa hayo ni yale walioingia hawa ndugu zetu ambao ni jamaatu tabligh katika kutengeneza mifumo na utaratibu unaokwenda kinyume na utaratibu na mfumo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika da'wa. Lakini Wao wamekwenda mbali zaidi, wao wamekwenda mbali zaidi, na umbali wao waliokwenda ni ule umbali ambao umefikia hatua ya kuonyesha kwamba pamoja na kwamba wao ni watu wa tablighi, wanalingania dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamekubali kulingania wasichokijua. Wakakubali wale wanaojua wataendelea kulingania, lakini kwa mfumo na utaratibu uliopangwa na Muhammad Ilyasa na watu wake, kitu ambacho ile ikhlasi yao haitawatosha wao kukubaliwa amali wanayoifanya na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mfumo wao uko kinyume na utaratibu alioelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika jambo la masalih ambalo wengi wamepotea, wanatafuta masalih ya umma, ya waja, umma umeangamia, maasi yamejaa, tutaiondoa namna gani? Kila watu wakabuni njia yao. Makundi mengi yamepotea katika mlango huu, na huu mlango ulioutaja kwamba wasailu da'wa ni ijtihadia ndio uliowapelekea hawa maikhwani, matablighi, hizbu tahariri, masufi wengine hawa maulidi na mfano wao kuzidi kupotea katika njia, mpaka kuna baadhi ya watu wanaona kwamba kulingania ni kuimba anashidi, ngonjera na nini, wengine wakaimba miziki. Yote haya ni kwa sababu wamefungua mlango ambao ni mlango mbaya, mlango ambao haupo katika dini, na ni mlango unaowapelekea watu kupoteza kheri wanazozikusudia kuzipata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Nitapenda nisome maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu taala juu ya hili jambo la masalih, wasailu da'wa, ambalo tunapokuwa tunalibainisha kwa ndugu zetu, kuwaambia sisi hatupingi da'wa, tunapinga utaratibu wa jamaatu tablighi ambao uliopangwa na Muhammad Ilyas, ambao nyinyi mnausimamia na kuutetea na kuutangaza. Lakini dawa ya mitume sisi tuipingi, sisi tuisimamia dawa hiyo, tutaitangaza dawa hiyo, na tunawataka watu warudi pale alipokuwa mtume na masahaba zake, watu waelewe, wajifunze, kwa sababu dawa haikuanzia kwa Muhammad Ilyasa. Sasa anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika fatawa yake juzu ya kwanza safha ya 429, waman arada salahu almujtama'i alislami, anayetaka kutengeneza mujtama wa Kiislamu, au salahi almujtamaat alukhra, au kutengeneza mujtama mwingine wote, fi hadhihi dunya, katika dunia hii, bighairi tariqi walwasaili, pasina njia na namna, wal awamil allati salaha biha alawwalun, na njia ambazo walizitumia kurekebisha wale wa mwanzo, fakad ghalata, huyo amechanganya mambo, hayako sawa mtu huyo. Waqala ghairu alhaqi, na hajazungumza haki. Midamu njia na wasila aliyoitumia ni kinyume na iliyotumiwa na wale watu wa mwanzo. Falaisa ila ghairi hadha min sabili, katika hili hakuna njia ya kupatia na kuingia kufikia mafanikio ya kutengeneza umma. Innama sabilu ila islahi nnas, njia ya kutengeneza watu, wa iqamatihim ala tariqi as-sawi, na kuwaweka katika njia ya sawa, huwa sabilu alladhi daraja alayhi nabiyuna alayhi salatu wassalam, ni ile njia ambayo aliitumia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa daraja alayhi sahabatahu alkiram, na wakaitumia hiyo njia masahaba zake watukufu.
Thumma atba'ahum biihsanin ila yaumina hadha, kisha wale waliowafuatia kwa wema mpaka leo. Wa huwa al-inayatu bilqur'ani al-azim, kuipa kipaumbele na maazimio ya kweli na juhudi ya kutosha Qur'ani. Walinayatu bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa da'watu an-nas ilayhima, na kuipa kipaumbele sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwalingania watu katika viwili hivyo. Watafaquhu fihima, na watu kujifunza utambuzi wa dini kupitia viwili hivyo. Wanashrihima baina an-nas, na kuvitangaza kwa watu, an ilmin wa basira, kwa elimu na uoni wenye yaqini. Wa idahi ma dalla alayhi hadhani al-aslani, na kuyaacha wazi yale yaliyojulishwa na viwili hivi na misingi hii miwili, min ahkami fil aqidati al-asasiyati as-sahiha, katika hukumu za itikadi iliyokuwa sahihi. Wa ma'lumu anna al-awamil allati biha salahu al-mujtama' al-islami, na inavyofahamika kwamba njia zote ambazo kwa njia hizo yaweza kupatikana salahi ya mujtama wa Kiislamu wa ghairu al-islami, na usiokuwa wa Kiislamu, huwa al-awamil allati qama biha al-imam al-mursalin, ni ile njia iliyotumiwa, ni zile namna zilizotumiwa na kiongozi wa mitume, wa khatam an-nabiyyin, na wa mwisho wa manabii sallallahu alayhi wasallam alayhi min rabbih afdalu salati wat-taslim, njia aliyoitumia mtume kutoka kwa Mola wake sallallahu alayhi wasallam. Waqama biha sahabatuhu alkiram, na hiyo njia wakaitumia masahaba zake. Wa ala ra'sihim alkhulafa'u ar-rashidun almahdiyun, na walio mbele ni wale makhalifa wake wanne waongofu, Abu Bakar Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman bin Nurayn wa Ali al-Murtada, Abu al-Hasan, thumma man ma'ahum min as-sahaba, kisha wale walio pamoja nao katika masahaba radiyallahu anil jami' waja'alna min atba'ihim bi ihsani. Haya maneno ya Sheikh Ibn Baz. Tukitaka tutengeneze umma ni lazima tutumie njia alizozitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na walizotumia masahaba zake. Hii nukta tumeelewana vizuri. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam njia aliyoitumia ndiyo njia iliyotumiwa na Jamaatu Tablighi. Katika kitabu hichi Fadailul A'mali, katika kitabu hichi Fadailul A'mali kimeeleza utaratibu na usuli. Mnajua tunazungumzia nini? Na njia za kufikisha da'wa. Sawa sawa. Kisheria njia za kufikisha da'wa ni tawqifia. Sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya watu wameona kuwa ni nini? Ijtihadia. Sasa iangalie madhara ya ijtihadia. Kuna wengine wamecheza muziki, wengine ndio hao kwenye maulidi. Sisi tumechelewa kwa sababu ya zefe tu. Watu kwa kwenye zefe wametuzuia njiani, kwa namna kupita mpaka zefe ipite. Watu wanapiga kelele barabarani, watu wazima kama machizi vile, wazee wazima, lakini Allah waongoze, hawajui. Sasa ikiwa mtume aliukuta umma una walevi, una wazinifu, una wavuta bangi, una washirikina, una wacheza kamari, una kila aina ya machafu, mtume alikuta hiyo hali, au sio hivyo? Alitumia utaratibu gani? Ule utaratibu wa mtume upo au haupo? Lakini baada ya kuenea dawa ikapata nguvu na Uislamu ukatawala, hawa makhalifa wa mtume waliendelea kufanya dawa ama waliacha? Jawabu, waliendelea. Waliendelea kwa utaratibu gani? Wakaondoka masahaba, wakaja tabi'i, wakaja tabi'i tabi'ina, ilikuwaje? Sasa Utaratibu alioupanga huyu kiongozi, jamani, hichi kitabu sio cha masalafi, muelewe hivyo. Halafu huwezi ukatoka siku tatu ukakiacha hichi kitabu, huwezi, haiwezekani, kwa sababu katika mambo waliohusiwa na wazee ni kuzungumzia fadhailul a'mal. Wazungumze sana fadhailul a'mal ili wapate yakini na juhudi ya kudumu katika kazi ya dawa. Sasa huyu bwana ameandika hapa usuli, utaratibu na usuli. Ukiambia usuli maana yake ni msingi. Ili nyumba isimame inahitajia nini? Msingi uwe madhubuti. Ili uende unahitajia usuli, taratibu. Alichokikataa Ibn Mas'udi kule msikitini kwa wale jamaa na Abu Musa al-Ash'ari, waliliona jambo la kukusanyika msikitini ni jambo lina asili, hii ni kheri, lakini hii sifa inayofanyika sio. Na sisi tulipoliona kundi la tablighi linasimama kulingania na kwenda vijijini na huku na kule, hiyo ni kheri, lakini sura inayotumika sio. Tuna wajibu wa kunyamaza, tuna wajibu wa kusema. Mmenielewa vizuri? Sheikh anasema hivi, jambo la muhimu katika tablighi ni taratibu na usuli. Kitabu hichi ndugu yangu amenikumbusha kitu muhimu, manake kuna baadhi kayatoa wapi? Kitabu ni Fadhailul A'mali, lakini katika ukurasa wa 34, kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Anasema mtunzi, mwandishi, kiongozi wa kundi, jambo la muhimu katika tablighi ni taratibu na usuli, ambao ni kufuata namna masahaba wa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama walivyofanya, kwa kufuata kwa maelekezo, mafunzo na vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utaratibu aliotumia Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ni huu ufuatao. Hii nukta mmeelewa? Huyo mwandishi anayathibitisha kwamba haya anayoyasema hapa yametoka kwa nani? Kwa Mtume. Kwa hivyo wewe sati unaisikiliza, unaamini ninachokwambia kimetoka kwa nani? Kwa Mtume. Sawa sawa. Na Muislamu akiambiwa kimetoka kwa Mtume huwa hana mashaka. Hii ni tabia ya kiasili. Mtume kasema bwana. Na watu walipotokea baadhi ya watu wakawa wanawaambia watu hapa, hayo maneno Mtume hajasema. Mtume anaweza kusema uongo? Angalia hawa vijana wasiokuwa na akili, eti maneno ya Mtume dhaifu. Maneno ya Mtume dhaifu, afu ya kwake ndio sahihi. Wa talbisi ibilisi inapoingia hapa. Sasa utaratibu wa Mtume ni huu ufuatao. Kundi la watu wapatao 10 liundwe. Mnaelewa? Kundi la watu wapatao 10 lifanyaje? Liundwe. Mmoja wao ateuliwe kuwa amiri, kiongozi. Wakusanyike msikitini, watawadhe na kusali rakaa mbili. Rakaa za nini zinaitwaje hizo rakaa? Itakuwa tahiyatul masjidi, duha, qabliya, baadia, au ni sunna mutlaqa tu. Wasali rakaa mbili. Na baada ya haya wote waombe dua kwa pamoja, kumuomba, waombe dua kwa pamoja, kuomba rehma za Allah, nusra na muongozo Na mafanikio katika juhudi zao na kudumu imara, yani kuwa na istiqama katika kazi ya tablighi daima. Jambo la kwanza, wakusanyike wapi? Wawe 10. Jambo la pili, wawe wapi? Msikitini. Jambo la tatu, watawadhe. Jambo la nne, wasali rakaa 2. Jambo la tano, waombe dua kwa pamoja, lakini wasisahau kumchagua amiri katika kundi lao. La sita, huo ni utaratibu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote wafanye dhikri na wawe waangalifu mahala watakofanyia tablighi yao. Sasa kabla ya kuendelea, nataka kujua utaratibu huu kaufundisha Mtume mahala gani na aliwatoa nani na nani kwa utaratibu huu? Umeandikwa kitabu gani utaratibu huu, na unafanyika au haufanyiki? Ndugu zetu wanaufanya ama hawaufanyi? Wanaufanya. Kawafundisheni nani? Yaani mtu anakuambia tu Mtume akasema, na unakubali Mtume akasema. Hakuna hadithi yoyote hapa, hakuna kauli yoyote hapa, lakini watu wamelishika hili, huwezi kukhalifu usuli. Nakumbuka siku moja nikiwa katika hili kundi, nilikuwa na mwenzangu namsomesha Qur'ani pale pembeni. Ikafikia wakati wa amali ijtimai, yani amali ya pamoja. Sisi tukawa hatujamaliza, yule bwana namfundisha sura al-Fatiha hajaijua, lakini yeye ni buruzugu, yani ana shida imekutoka. Yule bwana akashatumia miezi 4. Tulikuwa msikiti mmoja, hii njia ya kwenda Morogoro hii, kabla kufika Mlandizi kwa Matias. Nilitembea kwa Matias. Sasa nikamwambia amiri, ngoja nimalizie, huyu bwana hajajua. Amwambia wazee washasema inapofikia wakati wa amali ijtimai, amalu infiradi lazima iachwe. Tulikuwa kwenye kipindi cha taalimu, saa 4 huwa watu wanakaa wanafanya taalimu. Sasa zinaposoma zile fadhail al-a'mali, ikifika amali ya fadhail za Qur'ani, mnagawana wawili wawili au watatu watatu kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ndio kana mimi hajui. Naomba sasa shehe, ndio nafasi yenyewe hii unifundishe. Ndio tukaanza kusoma mimi na yule bwana. Hatujamaliza, jamaa kaisha taalimu yenyewe basi dakika 5 tu, si tuongezea muda huyu jamaa mpaka akaijiwa hii sura. Lakini kwa sababu amiri akishasema lazima atiiwe. Mimi nikaingiza rai, kwa sababu mnaonaje kama, kwa sababu wengi hapa katika kundi hawajui kusoma Qur'ani, mwaonaje kama hichi kipindi cha taalimu tukakifanya kwa ajili ya kusomeshana Qur'ani? Unajua alinijibu vipi? Tutalifikisha kwa wazee. Ile itajia kufikishwa kwa wazee, tutafikisha kwa wazee. Kwa hiyo wazee wakisema haya, tutafundishana Qur'an, kwa sababu hawa walioandika hichi kitabu cha Fadhail wanapata maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni itikadi yao. Sasa hili ni moja katika mifano ya uvundo uliomo ndani ya kitabu hichi. Una mengi. Jana kule shekhe kawasomea zile adhkari za kusoma, ile alama ameweka, maana wengine hawakuwepo jana pale, niwasomee kidogo. Ajabu, sio ajabu ndogo, ajabu kubwa. Na kitabu ni hiki hiki ambacho wanapokwenda kwenye msikiti lazima waachie wale waumini na kuwahimiza wao wanakisoma. Utaratibu wa adhkari na Utaratibu ambao uko kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema katika Kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee katika ukurasa wa 31, muda fulani utengwe kila siku kwa ajili ya adhkari ambayo ni kutafakari juu ya utukufu, ukubwa na sifa zote za Allah na kumsalia Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hapa muongozo utafutwe kutoka kwa Sheikh Tariqa. Kwenye kipengele hichi kinahitajia nini? Muongozo utoke kwa nani? Unamkumbuka yule Sheikh Tariqa wa mwanzo nilianza naye kwenye hadithi? Mmesahau sasa hivi. Sheikh Tariqa aliyekuwa anawaambia wenzake sabihu mia, kabiru mia, halilu mia, alafu masahaba akamwambia ima wewe umeongoka zaidi kuliko mtume au unafungua mlango wa upotovu. Sheikh Tariqa sio mwongozo wa kufanya adhkari autoe mtume, mwongozo wa kufanya adhkari autoe kiongozi wa tariqa. Hii ni ibada gani inayopangwa na mtu? Na wewe utakarabu kwa Allah tabaraka wa taala. Shekhe aliye na elimu na pia aliyemcha Mungu, ambaye ameteuliwa vizuri baada ya kuchunguzwa kuwa ni mcha Mungu. Amechunguzwa na nani? Tusome ile ya Kiarabu hiyo. Namna wanafanya maajabu hapa. Ni mcha Mungu na anafuata sheria na sunna. Anayefuata sheria na sunna anaweza kufanya upuuzi huu, lakini inaweza kuwa ni sunna ya Ibilisi. Maanake kuna sunna nyingine sio ya Mtume. Katika hadithi ya Hudhaifa katika Sahihu Muslim, Hudhaifa alipomuuliza Mtume, wama dakhanuhu ya Rasulullah, Mtume akamwambia qaumun yastannuna bighairi sunnati wayahduna bighairi hadyi. Dakhan iliyoingia katika dini, katika kheri, ni watu kufuata sunna zisizokuwa za Mtume, ndio hizi, na wakafuata miongozo isiyokuwa ya Mtume, ndio hii. Sasa asema huyo atakupangia wadhifa au nyiradi ambazo utasoma wakati wa dhikri. Iwapo kama mtu kama huyo hayupo, basi nyiradi zifuatazo zisomwe mara 100. Zile zisomwe mara mia ngapi? Mara 100. Ya kwanza kalima ya tatu, ya pili salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, ya tatu istighfari, kuomba msamaha kwa Allah. Hizi uzisoma mara mia ngapi? Mara 100. Sasa utaratibu huu kakufundisha nani? Lakini kwa sababu ushaambiwa atakufundisha shekhe wa tarika, basi wewe unafuata maelekezo na utaratibu wa shekhe wa tarika. Lakini wamewekewa katika zile usuli, siku zote wanapotoka kundi, liwe la siku 3, liwe la siku 40, liwe ni la miezi 4, ni lazima wasome sifa 6. Na utakapoingia katika tablighi, kitu cha kwanza utakachofundishwa katika ibada zao ni wewe kuzihifadhi na kuzijua sifa 6. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa na sifa nyingi sana, na sisi tukishikamana na sifa sita itakuwa sababu ya kufanikiwa duniani, kaburini na kesho akhera. Sifa ya kwanza, imani na yaqini juu ya kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Sasa tunapokuwa tunawaambia kwamba ninyi jamaa tablighi hamtangazi tauhidu al-uluhiyya, wasema hapana, tutangaza sisi kuwahimiza watu wamwabudu Allah, tutangaza rububia, uluhiyya, tutangaza. Siku moja lilikuja kundi kutoka Saudia. Unajua Saudia wengi wanajua aqida. Sasa yule bwana akawa anazungumza kalima la ilaha illa Allah, la ilaha dha nafyu wa illa Allah la muthbit. Jamaa akaniambia sikwambia tunazungumza, si anazungumza kama unavyozungumzaga wewe, si ndio hivi? Si nikaambia huyo ameenda kinyume na usuli, huyo kakhalifu usuli. Lakini kwa sababu ni Mwarabu hamwezi kumwambia. Mbona mimi mliniambia? Kwa sababu mweusi, sijatoka Saudia, nimetoka Tanzania. Haya mimi ninayosema ya kwenye kundi, kwa sababu unaposimama wewe unatakiwa Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameumba viumbe wakubwa kabisa, wengine wanaonekana, wengine hawaonekani. Kuna malaika wamebeba arshi, Allah kamuumba mende, lakini wewe akakujalia ukawa mwanadamu, una miguu miwili, una mikono miwili, waweza kuwatembelea, mikono na miguu vyote vinakanyaga chini. Anafafanua la ilaha illa Allah. Kiuhalisia huyu mtu hajakosea, ndio maelekezo haya hapa kwenye kitabu. Sheikh anasema hivi, kuhifadhi na kuitamka sawa sawa kalima katika mlango huo huo wa 30, kuvunda kwa umma, ukurasa wa 30. Yani moja katika kitu cha kwanza kabisa ni mtu kuihifadhi na kuitamka sawa sawa kalima. Sawa sawa yake yenyewe ikoje sasa? Anasema hivi, na kuelewa maana yake na kujua makusudio yake. Sasa Watanzania wengi si unajua hata mtu akisilimu anaambiwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah na Yesu sio. Sasa hii si watu wamehifadhi, Watanzania wengi wajua hiyo, kina Mazinge pia wajua, na Dr. Sule pia wajua. Mambo haya yanajulikana sana haya. Kwa hiyo Mtanzania anaposema maana ya la ilaha illallah hawezi kukosea. Njoo kwenye makusudio ya kalima, ili kalima hii, ili uweze kupata yakini ya kalima hii, makusudio yake ni haya. Sasa makusudio yameandikwa hivi, na kuelewa maana na kuelewa maana yake na kujua makusudio yake. Utayajuaje? Yaani kusema na kutenda juu ya imani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee mwenye uwezo na mamlaka na ndiye pekee anayemiliki vitu na mambo yote, na ni yeye tu atuaye mafanikio na kushindwa katika maisha. Mafanikio yanategemea mtu kufuata kivitendo mwenendo wa maisha uliofunzwa na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kukubali yeye kuwa ni nabii wa kweli na wa mwisho wa Allah. Hii ndio tauhidi. Nyie wanafunzi wenzangu, hii itakuwa ni tauhidi gani? Sio rububia. Sasa Unaposema kwamba mnatangaza tauhid rububia, si ndio hii? Si ndio hii imeandikwa hapa? Sasa wewe ugeuze uanze kusema la ilaha tunfi jamia ma yu'badu min dunillah illa Allah, tuthbitu al-ibadata lillahi wahdahu la sharika lah. Wewe utaeleweka? Huwezi kueleweka. Unapozungumza vitu ambavyo wao hawavijui, hawezi kukuelewa. Sasa unazungumza vitu gani? Nilipewa kipindi siku moja na shekhe wao aliyekuja Tabora, alikuwa Misri, kaniambia wafundishe hawa, hawa wanapenda kheri hawa, kawafundishe. Na kaambia kaeni na huyo wafundishe. Nikaenda kwenye msikiti wao Alhamisi moja, kwa sababu wamepewa maagizo mchana, jioni kulikuwa hakuna tabu. Kwa hiyo wakanifisha katika bayana kwenye kiti pale, nikakaa nikaanza kufundisha kalima. Sasa mimi nilivyoifundisha kalima sivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu. Amiri wa siku ile akaniambia hivi, unajua shekhe, unazungumza sana masail, ilmu almasail unazungumza sana, unatakiwa uzungumze ilmu alfadail ili watu wapate hamu. Sasa utapata hamu wakati kitu ukijui, utapata hamu ya nini sasa? Mimi nikamwambia hivi yule bwana, kuna watu walikwenda kwa Mtume katika hadithi ya Uqba kumpa bai'a ya Uislamu. Walipompa bai'a, Mtume akawapa bai'a watu 9, mmoja akamwacha. Masahaba akamwambia Mtume, umewapa bai'a 9, mmoja umemwacha. Mtume akawaambia inna alayhi tamima, huyu ana hirizi huyu. Kwa nini alikataa bai'a yake? Kwa sababu ana hirizi. Mbona ametamka la ilaha illa Allah? Sasa umetamka kalima, haujavua hirizi, wewe hujaikubali kalima, maana huijui. Sasa umetamka nini? Kutamka peke yake haitoshi. Unajua unachokitamka kinakufundisha nini? Na hili ndio kosa kubwa la jamaatu tabligh, hawataki kusoma tauhidi. Hawa wote mnaoona wanajua kusoma soma Kiarabu, hawakusoma kwenye jamaa tabligh. Wamesoma huku pembeni alafu ndo wakaingia. Yaani wameingia wanajua. Lakini wale wenzangu mie waliookotwa vibandani wakapelekwa mle, hawajui zaidi ya sifa 6, hawajui. Na huwa mnawaona wakiwa msikitini, mafuhumu ya hadithi, mafuhumu ya aya. Mafuhumu ya aya kutoka wapi? Si usome hiyo aya. Sasa tusome aya wakati haijui, ataisomaje sasa? Kabla sijaacha utablighi, mimi nilizungumza na mmoja pale Kiwalani pale. Nikamwambia, shekhe, waonaje kama hawa watu mkusanyiko mkubwa kama huu, watu wangegawana makundi hapa, wakafundisha japo kitabu kidogo cha tauhidi, wakafundisha fiqh ya swala, waonaje? Abdalla Salim unamjua vizuri wewe. Mwambie Abubakar aliongea na wewe jambo hili, nitakwambia. Akanambia Abubakar hawakubali, hawakai, hawawezi kusoma hawa. Na sio uongo, ni kweli, hawawezi kusoma. Wao wanataka kufanya dawa bila elimu. Tukiwaambia wanataka kufanya dawa bila elimu, sasa kwani elimu ni nini? Si ujue unachokisema tu. Sasa ndio sifa sita. Sasa hii ndio kalima moja tu, lakini hizi usuli ziko sita. Na kwa sababu tuko wawili, nukta yangu ya msingi kabisa ni kuwafahamisha hawa ndugu zetu kwamba wasila ya da'wa, wasailu da'wa ni tawqifia. Lazima wapate taratibu na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwatoa masahaba. Alipomtoa Mus'ab bin Umair kumpeleka Madina, walikuwa 10. Naam? Si alikuwa mmoja? Idadi ya 10 ilikuwa haifiki. Mbona hakuchagua 10? Alimtoa Ali bin Abi Talib akampeleka Yaman peke yake. Alimtoa Muadh bin Jabal peke yake. Abu Musa al-Ash'ari peke yake. Lini alitoa makundi? Utatoa makundi ya wajinga waende wapi wakati watakiwa wenyewe wasome hawa?
Na Mtume hajawahi kumtoa mtu mjinga hata siku moja. Aende wapi za ujinga kama sio kuwapoteza wenzake? Mtu anakaa kwenye mimbari msikitini anazungumza, akifika mwisho ambia shekhe, nataka nikuulize kidogo. Maswali mtu auliza mashekhe, sisi ni maduati. Wewe vipi sasa? Kama wao sio polisi, magwanda ya polisi wavaa ya nini? Mimbari na wenyewe hii. Na ni sasa hivi tu lilikuja kundi kutoka Omani, lilikuja Tabora, kundi kutoka Omani la maibadhi. Pia maibadhi mmekuwa matablighi. Walipokuja wale wakazungumza msikitini pale, mimi kijana mmoja akanifuata, shekhe, hawa Waarabu hawa ndio wazuri sasa. Nikamwambia kawaambie kwa jamaa atakazungumza na nyie. Walijibu kwa usuli, wakasema hivi, sisi katika usuli wa tablighi hatuna mnakasha. Mwambieni huyo shekhe wenu aje akae asikilize, akielewa sawa, hakuelewa sawa, na wala hatuna maswali. Lakini matablighi wa kibongo waomba mnakasha. Mmetoa wapi usuli? Mmetoa wapi? Mbona mnamkhalifu Muhammad Ilyasa? Lakini hamna shida, ndio jambo zuri hilo, kwa sababu sisi tunajua nyinyi mmekosea kidogo tu njia. Mkirudi kwenye njia mtakuwa watu wazuri sana na mtasaidia kueneza sunna katika vijiji. Ndugu yangu mmoja ametoka Madina kanifuata akaniambia, Abu Musa, unakosea sana wewe hapa Tabora, ungekuwa ushafanikiwa sana. Watumie sana hawa jamaa, hawa jamaa wana uwezo wa kuleta watu msikitini. Nikamwambia wewe, mimi nishafanya mambo yote unayosema wewe hujui hata moja. Mimi ni sati na najulikana kama ni sati. Kaulize markazi, mimi najulikana, wale wakubwa wanjua mimi, kina Pareka. Na nilikuwa mimi nikienda kwenye kundi, kwa sababu kidogo kidogo nina macho, nilikuwa nawekwa karibu na wale kina Maulana ili nipate kudumu katika kundi. Mimi nilipiwa nauli kutoka Tabora mpaka Nairobi, kwa mchezo ya kwenda na kurudi na ya kutumia nyumbani nikapewa. Sasa utakuja kunidanganya kuhusu hawa jamaa. Wako tayari kukuletea watu kutoka kule uje uwafundishe sifa sita, sio kuwafundisha swala. Hiyo kitu haipo. Sio kuwafundisha hadithi, hiyo kitu haipo. Na ukianza shekhe unakhalifu usuli, wazee wametuambia tusome sana fadhailul a'mal. Fadhailul a'mal yenyewe ukisoma vichekesho vitupu vimejaa humu ndani. Kuna visa vya uongo humu ndani. Shekhe atawasomea zamu yake ikifika. Vya uongo, uongo sio uongo mdogo, uongo wa maajabu, hata mjinga kwa hiyo kidogo sasa haifai. Sasa tunaposema sisi kwamba njia mnayoipita, ikiwa mwataka kufanya dawa ya Allah tabaraka wa taala walioifanya mitume, ipiteni njia walioifanya mitume, mtafanikiwa na sisi hatutakuwa na ugomvi na nyie, na mtakuwa mmeingia katika salafia bila kujijua. Nadhani kuna muda kidogo mbakia hapa, Sheikh ana mambo ataka kuingiza kachumbari na nini. Niendelee au leo sio kama jana? Sasa magharibi dakika ngapi? Magharibi dakika ngapi? Adhana zimebakia 7. Tayeb, mimi nadhani dakika 7, kama kuna swali labda mtu alete. Nadhani kama kuna mtu ameandika swali lake basi alilete. Na kama tayeb, muulizaji anasema tablighi wanasema njia ya kutoka wao siku 3, 40 au miezi 4 ni utaratibu waliojiwekea katika kufikisha dawa ya mtume, na jambo kama hilo hata nyie masalafi Mnalo kama hata nyinyi na masalafi mliojiwekea katika kusoma kwenu kwenye madarasa zenu. Swali, je, utaratibu wa kusoma kwa viwango nyie mlivyojiwekea ni utaratibu uliotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Abu Khawla atakuja kujibu hili swali, azimalizie hizi dakika. Na kuna lingine ilikuwa hapo, Abu Khawla atajibu haya maswali. Abu Khawla alikuwa na hamu ya kuzungumza. Ni zipi nasaha zenu kwa masalafi ambao wazazi wao bado wapo kwenye upotovu wa kundi hili la tablighi? Je, inafaa kwa mtu wa sunna salafi kuhudhuria kwenye jitimai za tablighi kwa lengo la kuuza biashara yake?